Hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, ambapo usiku huu kikosi cha Simba kinatua hapa kutokea kule Angola kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Bravos, mchezo ambao umetamatika kwa mnyama kupata sare ya 1-1 na kufanikiwa kuchukua alama moja tu ambazo zimemkatia mnyama tiketi ya kuingia hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Na ni nyota wa kikosi cha Simba ambao wanaendelea kutoka nje ya airport ya Julius Nyerere Dar es Salaam, na aliye mbele hapo ni Ali Salum pamoja na Hussein Abel, magolikipa hao wa Simba ambao waliungana kikosi kuelekea kule Angola kwenye mchezo dhidi ya Bravos. Coach Suleiman Matola yuko hapa akipeana tano na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza uwanja wa ndege hapa kutokana na pongezi ambayo anayopatiwa baada ya kutamatisha mchezo. Na ni mwendelezo wa kikosi cha Simba ambacho kinazidi kuwasili Dar es Salaam kutokea kule Angola, na hao ni baadhi ya nyota ambao walikuwa bado hawajatoka ndani. Huko hapa Abdulrazak Hamza, Spia JR miongoni mwa nyota ambao wanapata nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba hivi sasa akicheza nafasi ya ulinzi. Karabu Shamoh yuko hapa, Sentafu huyo, Fabrice Luamba Ngoma, Congolese International, naye ni miongoni mwa nyota ambao wanawasili Tanzania kutokea kule Angola kwenye mchezo dhidi ya Bravos. Jean Chazawa miongoni mwa nyota ambao wanazungumzwa sana hivi karibuni kutokana na kiwango ambacho anakionyesha kwenye kikosi cha kwanza cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids naye anatoka airport akiwa ameongozana na stars wa benchi lake la ufundi ambao wamefanya kazi kubwa kwenye mchezo dhidi ya Bravos kule Angola na kumaliza mchezo kwa sare ya 1-1 na kufanikiwa kufuzu kwenda hatua robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Fadlu Davids yuko hapa akiwa anapewa pongezi ya hapa na pale na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa airport kwa ajili ya kupokea kikosi cha Simba na kumpa pongezi mwalimu kwenye kile ambacho amekifanya kwenye mchezo dhidi ya Bravos.
Left one match against Constantine in Benjamin Mkapa Stadium.
Yes.
How do you feel to face Constantine in Sunday?
Yeah, it's everything we said we needed to do to qualify as quick as possible. And now we've done that, and now we've got one objective left, and that's the objective of finishing top of the group. And the match against Constantine is a very important one for us to achieve our objectives.
Okay, coach, oh, congratulations for qualifying to the quarterfinal.
Thank you.
What's the plan here?
Thank you. Yeah, we have to win the Constantine match. That's the most important thing now to top the group. It won't be an easy match because they're probably the strongest team that we face so far in the group. And yeah, it's going to be an exciting match. I urge all the Simba fans to come in and fill up Benjamin Mkapa on Sunday.
Okay, what are the key points heading to the last match at Benjamin Mkapa?
Yeah, they need a draw. They will probably come and sit back, and we need to break down the low block. We need to be creative. We need to have our attacking game, our passing game, our possession game intact to be able to get the 3 points.
Okay, your word to the fans.
Yeah, huge thank you for all the support so far, but let's come and fill Benjamin Mkapa on Sunday.
Okay, thank you, coach.
Thank you so much.
Hali ilikuwaje wakati mpo kule Angola, lakini pia baada ya matokeo ya suluhu na mmefuzu robo finali, hali ya timu ikoje na nyinyi wachezaji pia?
Hali ilikuwa vizuri kuelekea katika ule mchezo na aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya ndo matokeo yake ambayo kile ambacho tumeenda kukifanya kule. Tuliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya aina yoyote ili kuhakikisha kwamba tunafuzu, na tunashukuru kwamba kile ambacho tumejiandaa nacho ndicho ambacho tumeenda kukipata.
Kapteni, mmebakisha mchezo mmoja nyumbani na endapo mtafanikiwa kushinda basi mnaongoza kundi. Kama wachezaji, morali ikoje kwenu? Mnatamani kuongoza kundi ama kufanikiwa kufuzu kwenu tayari inatosha?
Kwanza lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda Angola kupata alama ambayo itatuwezesha kufuzu kwanza moja kwa moja, lakini Target ya pili ambayo sasa hivi imebakia ni kuhakikisha kwamba tuna mchezo wa nyumbani ambao tunacheza, ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi ili tuweze kuongoza kundi.
Zimbwe, neno moja kwa mashabiki ambao walimisi burudani uwanja wa nyumbani ambako mechi mbili mfululizo umecheza ugenini na sasa mpo nyumbani, unawaambia nini mashabiki?
Ya kikubwa tumecheza mechi mbili mfululizo, katika mechi mbili tumepata alama 4 ambazo leo hii zimetuhakikishia kufuzu moja kwa moja. Lakini sasa ni nafikiri tumebakisha mchezo mmoja ambao utakuwa ni nyumbani, na ni nafasi sasa ya mashabiki wetu kuja kwa wingi kujaza uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunaongoza kundi tukiwa kwa pamoja, kwa maana kwamba tukiwa sasa tunatafuta alama 3 sisi pamoja nao. Nafikiri tumetafuta alama 4 tukiwa sisi kama wachezaji tukiwa peke yetu, lakini sasa ni zamu ya mashabiki sasa kuhakikisha kwamba wanakuja kutusupport kama kawaida yao, kuhakikisha kwamba tunapata alama 3 na tunaweza kuongoza kundi.
Ukisikiliza maoni ya mashabiki wengi wa Simba, wadau pamoja na viongozi, kuna namna wanaamini sana kwamba msimu huu kuna uwezekano wa Simba kufanya vizuri zaidi ya hatua robo fainali. Kama nahodha wa kikosi unafikiri kuna possibility ya nyie kuvuka hatua ya mbele zaidi ya robo fainali?
Ya, lengo la kwanza viongozi ambao walitupatia katika msimu huu ni hilo, ni kuhakikisha kwamba katika mashindano ya kimataifa tunafika mbali na si kuishia hatua ya robo finali. Nafikiri katika hii hatua imekuwa sio surprise kwetu, ni hatua ambayo ni ya kawaida kwetu, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunavuka katika hatua hii na kufikia yale malengo, kwa maana kwamba ya kuweza kuchukua kombe kabisa inshallah.
Kauli ya kocha Fadlu ni ipi?